One day nataka nifanye kitu fulani, nataka una dream fulani kubwa, una jambo kubwa lako ambalo unataka uje ufanye siku moja.
Hapo uko sawa, Sangam Latino, hapo uko sawa. Unakuta huyu ndo mwenye kanisa huyu, huyu ndo Mzaramo kama mwenyewe, unakuta.
Kwako wewe sasa kuna kitu gani? Eh.
Ona mimi kila nikilala mimi naota na disco langu.
Au sio?
Umeelewa bro?
Mm.
So kadri venye tunavyoishi, mimi naomba Mungu one day one time nitakuwa na miliki sound yangu bro.
Mm. Mm.
Eh.
Na unavyoenda hivi unaona kwa hiyo speed ulionayo unaweza ukajipata kama mwezi, miaka, kama muda gani hivi?
Wewe basi kudanganya. Ah. Wacha tu nisikudanganye. Wacha niambie tu media kuwa hii mwaka ikiisha hata mwezi nne yaweze sifike niwe na miliki sound yangu.
Au sio?
Yeah.
Mm. Brother, wewe ni star sana.
Hiyo basi ni ukweli kabisa.
Mzazi, mzazi, mzazi,
Kabisa.
Niambie.
mzazi, mzazi.
Sana, eh. We ni star sana na kila utakapopita watu wanakujua kabisa kama ah, yule mwanangu yule DJ, wengine wanaomba mapicha, wengine unaona eh? Wengine wanaogopa hata kuongelesha, wanakaa tu wanaambiana hapa kando kando hivi. Na wewe kama star unapita kule, kuna huwa unajisikiaje wewe ukiwa unapita alafu na watu wanakuongelea ama watu wanakuangalia, huwa una feel kwamba jambo ni kitu ambacho kinakufurahisha ama labda kinakubore?
Oe, mimi na furaha moyoni mwanangu.
Eh,
Kipita maskani hivi masela akiwagotea kila mtu ananigotea.
Kweli.
Fuli kabisa.
eh,
Sababu mimi mwenyewe sina kinyongo na mtu yoyote.
eh.
Sio,
Na jambo la pili, sijui kukasirika ni nini.
Mm.
au sio?
Ah.
Bro, watu wanavyokuwa labda wanakuomba picha ama hata wewe watu wanavyokuwa wanakuomba picha wanakusimamisha, labda kuna kitu chako mwenyewe unataka ufanye hujafanya, labda kuna siku maybe hata ushaomba picha ukabidi ukatae kwa sababu ulikuwa una haraka, alafu watu wanaanza kusema oh, maybe jamaa anadharau ama amekuwa star sana. Hilo jambo wewe unalichukuliaje wewe sasa?
Jambo kama hilo, mtu kama mimi nalichukulia tu tuseme ni kawaida kwa sababu.